Alafu ngama.
Sasa nifikirie nani?
Sana. Sijui kama naweza nikaendelea. Miguu yote inaniuma. Mimi sijazoea pilika pilika zote hizi. Miguu yote imevimba.
Haijavimba sana, ngoja mimi nikunyooshe nyooshe.
Asante.
Alafu unanichekesha.
Nitampata tu mwenye hichi kibanio. Ni kizuri. Uzuri wa hiki kibanio sijui mwenyewe atakuwaje. Hakika huyu binti atakuwa ni mzuri sana. Na nahisi mbona ndo huyu nayemuota katika ndoto zangu. Huyu ni mwanamke wa ndoto zangu bila shaka. Nitampata tu. Sitokubali ukipoteza hiki kibanio mpaka nihakikishe nimempata huyu mwanamke. Ya kwanza leo inatosha. Nimezurura sana msituni. Hata kambini sijarudi kwa muda mzima. Naamini hapa ni sehemu salama.
Ojukwa. Ah, umefuata nini huko? Aliyekutuma?
Mimi niliona tu umekaa peke yako porini nikasema nije tupige story.
Mkuu Ngalija?
Ishia hapo hapo. Unajaribu kunivizia?
Hapana mkuu.
Mbona kama unafuatilia mambo yangu?
Hapana mkuu, sikufuatilii.
Ishia hapo hapo na urudi nyuma.
Sawa mkuu.
Ondoka.
Sawa mkuu.
Umekuja na nani?
Hamna.
Usije ukawa chambo wewe. Ah, shida yako ni? Shida.
Unajua bwana mfalme, mimi shida yangu ile ile.
Ipi shida yako? Ipi? Sema shida yako.
Unajua bwana mfalme, mimi hapa nakupenda.
Haya, unataka uwe binti mfalme au uwe malkia? Usicheke, sema.
Mimi hapa nataka niwe malkia.
Ah.
Malkia baadaye.
Eti malkia, malkia baadaye. Ah, ukoo gani uliokuwa nao kwa malkia? Hivi wale wanawake waliokuwa wakija kule walikuwa wanaletwa kwa ajili ni waoe, ulikuwa unawaona?
Eh.
Wazuri wabaya?
Wazuri.
Sasa kama wazuri ni wakataa, wewe una uzuri gani wa kuwazidi wale? Ah, changanya miguu yako, changanya mbaliga uende. Toka nenda. Au mpaka tuongee na makofi. Toka. Toka nenda. Toka nenda. Toka. Nenda huko. Nenda huku, toka nenda huko. Sijui kaenda kuleta unafiki na umbea.
Mama unashiba msituni.
Wewe. Wewe ni chamamba muone mpaka uje unipenda mimi. Nampende chamamba. Nenda haraka toka. Kibanio kiko wapi? Huyo Ojukwu atakuwa kachukua hiki kibanio. Ojukwa! Ojukwa! Wahoju! Wewe, Hoju! Ojukwa! Afu inaleta mapenzi hili. Basi kibanio kina mhusu nini?
Wewe unaonekana ulikuwa kijakazi wa Malkia, si ndio?
Hujakosea kabisa.
Na ndio maana hizi pilika pilika hujazizoea sana.
Sijazoea katikati za huku mapolini.
Nakuonea huruma, ila pole. Mimi mwenzako unajua nimezoea. Kila siku niko huko msituni nakimbia. Kwa hiyo siwezi kuumwa.
Mwanamfalme, sijui kwa nini unanifanyia vitu kama hivi jamani. Mimi nakupenda na nitaweza kupenda na lazima nikupate tu. Lazima uwe mwanaume wangu. Siwezi kukubali familia yangu ishi maisha ya kimaskini wakati mwanaume ninampenda yupo na ana mali zake. Sasa kama unitaki, ukitaka unipige, uniue, unichinje, mimi nitakuwa wako tu na nitakuwa mwanamke wako na utanioa. Namsubiri Chamamba kuwadi wangu. Lazima afanye mambo. Namuamini kwa kila kitu. Nitakupata, utake usitake, utakuwa mwanaume wangu. Hey, Chamamba.
Eh? Wewe tena
Ojuko kama ojuko.
Ibilisi usiyetajwa.
Yaani wewe unazurura, mimi nimekutafuta pori zima sijakupata. Kumbe umekuja kujisweka huku.
Mimi nakukimbia kwa sababu wewe utaniachanisha na mke wangu. Unavyonifatafata hivyo kisa Simba. Mke wangu akijua ananitaka.
Kukuachanisha na mkeo tena.
Na sasa kumbe nikiachana na mke wangu ili baridi. Nitalala na nani mimi?
Tuachane na wewe tena, kukusakanya kote utakuja kupiga umbea.
Usiniambie una yale yale ya mwaka 47. Yale yale.
Sasa yale yapi tena? Yale yale. Ehe.
Eh.
Ha, vipi ulionana naye?
Ah, nimeonana naye. Yaani tatizo yule mtu hasikii, mbishi, anazurura mapolini, limekaa kaa ndege tukwa, sijui gumbizi, sijui dudumizi. Halitaki kusikia habari ya wanawake. Mimi nashangaa mtoto mzuri kama wewe umeumbika, mambo kama haya anakukataa. Vipi kijana yule kwani? Eh? Au nanilii huu? Badilisha basi, badilisha hata ya mapambo. Labda hii michoro inakukosesha bahati. Hebu chora vizuri. Unachora kama mtu pori. Eh? Unachora kama mwanaume kweli?
Jamani, mchoraji wangu kanichora vizuri hivi sijapendeza? Jamani.
Bado kabisa.
Yaani hata shape mtoto nina shape mashallah, mtoto ninaita, mtoto sura nalo, mtoto tako nalo. Ashinda kunitaka mimi kweli?
Katika hilo sikatai. Ila usijali. Sasa katika kitu ambacho ukijui, Malkia akakupitisha.
We, usiniambie.
Yaani Malkia akakupitisha moja kwa moja.
Malkia ukanikubali?
Anakupingaje mfano?
Oh, ndio maana mwenyewe ninajielewa.
Wewe tena mama matashtiti.
Sasa nifanyie mpango. Mimi nakuaminia wewe, yaani wewe ndo ndume wako ili wangu. Napita nazunguka kote lakini kituo changu kwako. Wewe unajua tu utanifanyia mpango mimi yule bwana hawe hapo. Yaani lazima nimkamate.
Sasa sikiliza, acha maneno mengi kaka Su. Hilo limefika. Yule mtoto kazaliwa kakulia kwenye mkono huu. Hilo limefika. Atakuoa. Yule atakuoa.
Kweli? Basi hilo limeisha. Nakuaminia Chamamba, mimi ndo bora wewe. Yaani nikikaa kidogo tu bila kukuona sijisikii raha. Nitakusakanya pole zima mpaka nikupate. Ina maana mwanamfalme Simba ana mwanamke mwingine, si ndio? Hiki kibanio iweje kifike kwake? Sitokubali. Yaani sitokuwa tayari mwanamfalme Simba awe na mwanamke mwingine. Lazima atakuwa na mimi tu. Sasa hiki kibanio naenda kukitupa mbali kabisa. Hata ukiona abadan aslani.
Kwa hiyo hapa tutapumzika, afu tutaendelea kumtafuta huyo binti mfalme. Kwa hiyo pumzika sasa, tunaweza tukapumzika, sawa? Utakuwa sawa muda si mrefu. Sawa.
Hawa kina nani hao? Na wamefuata nini huko porini? Au inawezekana hawa ndio wenye hiki kibanio? Sielewi. Mwanamfalme Simba inawezekana anapenda visichana wembamba wembamba. Vile ni vile vilivyokuwa vipotamo vizuri. Tofauti na mimi ni tipo tipo. Mimi mnene ndio maana hanitaki. Sasa nitawakomesha. Watatoka.
Nyinyi ni akina nani?
Sisi tumepumzika tu hapa. Ana tatizo la mguu. Kwa hiyo tuko hapa tumepumzika kidogo. Akishajisikia vizuri, tunaweza tukaendelea tu na safari yetu.
Sisi tumepumzika tu hapa. Mwanaume anaumia mguu, ndio maana tumekaa hapa tunaondoka zetu. Hapa kwenu. Mimi ni binti mfalme wa himaya hii, Ojukwa, kutoka himaya ya Simba Mgao. Sasa nawashangaa nyinyi vikaragosi mmekaa huko msituni mnakifanya nini? Sasa basi, sina maneno mengi.
Sikiliza dada, mwenzangu anaumwa sana, kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupumzike tu kwanza kidogo. Akishakuwa tu sawa tunaenda. Sisi hatuna nia mbaya na hii himaya yenu.
Kwa hiyo sasa nyinyi vikaragosi msioeleweka, hata sijui mnatokea wapi. Naomba mnyanyue miguu yenu na muondoke.
Dada samahani, mwenzangu anaumwa.
Nimesema hivi, sihitaji samani yenu. Nyanyueni vikaragosi vyenu muondoke. Fanyeni haraka. Nyo.
Yaani huko kwenyewe porini tu.
Sasa basi, nadili na hiki kibanio kwa hasira, si kitupi, nitabaki nacho mwenyewe. Nataka nizijue mbivu na mbichi kuhusu hiki kibanio. Kimefika fikaje kwa mwanamfalme wangu Simba, lazizi wangu nyonga mkali aina.
Ojukwa,
Simba,
wewe ni mlinzi mzuri sana, ni mlinzi nguli, kila siku najivunia wewe.
nimeona nikutafute, maana umezunguka msitu wote huo umeukosa.
Sadali, peke yako ndio unajua nyayo zangu zinapopita. Nadhani unaelewa fika nafsi zetu zinafanana, zinaendana. Sadali, na wasiwasi mkubwa sana na Chamamba. Chamamba amenijengea kambi, lakini amebadilika ghafla. Hivi Chamamba tangu lini akatamani nimfundishe kupiga filimbi? Tangu lini?
Kwani kuna ubaya?
Sio baya. Filimbi alikuwa anaichukia sana Chamamba, lakini sasa naelewa kwamba lazima atakuwepo kuna mtu tena ni wa kike anayejaribu kumfuatilia. Na Chamamba kama unavyojua, lile jina la Chamamba sio alipewa tu. Jina la Chamamba lilitokana na tamaa. Mdomo wa mamba unajua ulivyo? Mdomo wa mamba una tamaa sana, na yeye yupo hivyo hivyo. Sasa kitu kimoja, hebu jaribu kumchunguza ni nani anayemchanganya Chamamba. Chamamba anadiriki kuniacha mimi kambini, yeye anaingia msituni, ananiacha peke yangu kutwa nzima sijala, natafuta tu vyakula mimi binafsi. Hebu fanya uchunguzi, ila tu kitu kimoja, usije waambia kama nipo hapa. Alafu hebu mtulize Ojukwa. Yule Ojukwa anapaswa kutulizwa, mtulize kidogo tu. Nadhani ushanielewa nikisema mtulize, unaelewa nini? Sawa? Ananisumbua.
Simba, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Letwi, kuhusu Ojukwa niachie mimi, na Chamamba taanza kesho, sababu saizi jua lishazama hivi.
Kambini nakutafuta. Ningeomba tuondoke. Sadari,
Kuondoka sio shida. Shida ni kufuata na kutimiza nilivyokuagiza. Zingatia.
Kila siku mimi ni mwaminifu kwako na unaelewa hilo.
Safi sana.
Mimi niko upande wako.
Tangulia, tangulia Sadari. Kwa mimi.
Haya mfalme.
Mtoto wako kanifurahisha sana. Sadari. Je, sijapata kabisa fimbo nzuri. Nakuwaga na mtundu. Oju.
Heshima yako mfalme.
Hey! Ojukwa. Nini hiki? Ona. Hebu huku. Hey, na huku. Sasa hapo umekuwa kama Malkia Ojukwa. Haya, nikuite mama. Mama Simba. Haya, nilazimishe kuoa. Niambie Simba nenda kaoe. Nilazimishe. Ojukwa hivi una akili timamu kweli wewe? Ah, nani alikwambia ukichora hivi na ukisuka hivi unapendeza? Ni nani? Sasa hizi ni rangi za bahati, rangi za mikosi. Hayo umenikosa, za bahati za mikosi. Muone kwanza. Sura kaa ukwaju. Jiheshimu, vitu vingine unatakiwa kuchora hivi. Alafu kushaishi nani mpaka umechora au juu? Haya umependeza. Mtoka lione unataka ucheke nini sasa? Umependeza nini hapa? Kaa dume. Sisi kama nyani gendaika kabisa hivi. Na nikuta umefuta. Alafu iwe mwanzo na mwisho kuja kunifuatafuata huko msituni, sawa? Sawa? Utaliwa na mamba wewe. Ah, nenda. Nenda, maana utasikia kifukuzayo kwambia toka, nenda. Haya toka. Toka nenda, toka, haya toka. Toka uende.
Lakini si nimependeza.
Umependeza nini bwana, sura kama kikwani. Nenda. Jione. Hivi ving'ang'anizi rupa vinang'ang'ania. Nenda. Umechachuka. Nenda, nenda, nenda. Nyinyi si nywele kabisa za msibani zile za lambilambi. Unataka nini? Mtoto mwingine na kela. Sasa ndio nini vile? Eti nimependeza. Njia ya mikosi. Upaji.